Amen. Funika macho mahali ulipo niombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tuko mbele zako jioni nyingine tena, umeifanya wewe kwa mapenzi yako ya Bwana. Tumeona nuru yako Mfalme, tumeona siku hii njema tangu mapambazuko ya leo, umetupa masaa kamilifu yaliyopita nyuma yetu na mbele yetu, tukiwa na furaha na afya njema. Tumeona ushindi na uzima, tumeona tukishindiwa kama mama kuu, e Bwana. Mauti iliyotengenezwa kwa ajili yetu haikuweza, kwa sababu ndiye Mungu wetu. Uwezo wako na nguvu zako, mamlaka yako Jehova, tumeiona katika maisha yetu, tumeiona kwa watoto wetu, tumeona makazini mwetu, tumeona katika huduma zetu, tumeiona katika vijiji hivi, tumeona katika viwanja vya makutano. Wewe ndiye Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni mwema peke yako e Bwana. Tunaomba neema yako ifunike mkutano huu na mkono wa Bwana. Wewe ndiye uliyekusanya kwa mapenzi yako, ili useme na watu wako e Bwana, ili uweze kusema masemo yako ya jioni ya leo kwa lugha yako ya mbinguni na kwa lugha ya kwetu. E Yesu, tupate kusikia kutoka kwako. E Mfalme, tunaomba nguvu zako zipate kububujika mahali hapa, uwezo wa nguvu zako, Roho Mtakatifu atamie kundi hili, atamie mkutano huu, atamie watu hao, atamie anga hili, atamie ardhi hii. Roho Mtakatifu, najua adui haachi kujihudhurisha kwa watakatifu na kwa wana wa Mungu, kwa uwezo wako na nguvu zako Mfalme, katika jina la Yesu ninaita malaika wa mbinguni, ninaita malaika wakuu wakapata kusimama wapiganaji wa vita, wapate kupigana upande wetu huu, wasimame upande wetu wapigane vita, na upande huu wakapigane vita, na upande huu wakapigane vita, wasimame katikati ya uwanja huu, wakafanya vita na miungu, wakafanya vita na mapepo, wakafanya vita na magonjwa, wakafanya vita katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Daudi, tunaita nguvu zako na ufalme wako uje, mapenzi yako Yehova yakapate tokea mahali hapa, yapate timizwa. Yehova, wako watoto wako ni wagonjwa, wako wengine Bwana hatakuamini, wako Mungu wa mbinguni hawajui nini cha kufanya jioni ya leo, lakini wewe Bwana sema nasi Yehova, nasi tuko tayari kusikia kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi maisha yetu, na kila mwenye pumzi apige makofi ya shangwe aseme amen. Pigia makofi Yesu, haleluya! Piga makofi hayo. Asa kuokoka utaki kuokoka na makofi utaki kupiga. Sijui wewe ni mtu unaenda wapi? Maana inaweza kawa yeye sio mwenzetu, lakini umejihudhurisha tu. Haleluya! Nataka nilete neno la Mungu kwa uchache. Tunataka leo mambo mengi yafanyike. Kuna neno litapita, alafu tutaita watu kuokoka kumpokea Yesu. Kwa wale ambao hawajampokea Yesu, leo ni siku yao ya kumpokea Yesu. Halafu historia yao inabadilika, historia yao inabadilika, wanaandikwa majina mapya katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sema amen. Inaweza kawa mmoja wapo ni wewe. Sema inaweza kawa mmoja wapo ni wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mkutano ukishangaa namna hii unashindwa kupata nguvu hata ya kusema Bwana asifiwe. Kama watu wameshangaa hawana habari, ufikiri sijui wamekuja kushangaa. Hapa tuko na habari njema ambayo tunahitaji kuzungumza, lakini na wewe onyesha basi moyo wa ibada, onyesha furaha ya ibada, onyesha basi kumfurahia huyu Yesu. Hata kama umekosea kuja, ulikuwa unapita lakini ukakuta watu wamekaa hapa na wewe ukakaa hapa, hebu onyesha kushangilia, onyesha kusema, au onyesha mshirikiano na madhabahu. Haleluya! Sema amen. Sema amen. Yes. Ninaomba nilete neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 hadi mstari wa 31. Lakini nitakuletea tena neno la Mungu Luka hii sura ya 17 mstari ule wa 11 hadi mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee